Watu wenye mizaa, kataa kukaa watu wenye mizaa, ili Mungu achie baraka kwako. Hii ni siri ya Mfalme Daudi, anaambia watu wa Mungu. Maana watu wanahangaika sana, sina nini? Soma hiyo hapo, kwa Mungu utajifunza kuanzia leo. Yaani siri ya Mungu kuanzia leo, kasome Zaburi ya kwanza, kasome katika maisha yako. Yaani kuanzia leo hii ukasome Zaburi moja moja, ukasome kwa maisha yako kubadilishe. Yaani kila ukiamka soma Zaburi moja moja, Mungu atabadilisha maisha yako. Amen, watu wa Mungu. Hiyo ni kanuni ya Mfalme Daudi, hata Yesu vile vile. Amina, watu wa Mungu. Amen. Kukata cheni na minyororo kupitia tabia. Andika. Kukata cheni na minyororo kupitia tabia. Amina, watu wa Mungu. Amina. Mfano, dhambi ni roho kwa mwili, pia inaua, inaondoa uwepo wa Mungu na mshahara wake ni mauti. Yaani mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inaua kipawa, dhambi inaua huduma, dhambi inaua neema, dhambi inaua kila kitu katika maisha yako. Chochote unachofanya kinachofananisha na Mungu, maisha yako unayaharibu, njia zako unaziharibu, mienendo yako unaharibu. Dhambi inaua hadi nyota, nyota yako inakufa, mipango yako inakufa. Ndio maana mtu ukizini na mtu usiku, ukiamka asubuhi umetoka kusaidia. Alafu unataka uko na nyota kali, ukitembea na mtu unajikuta unakuwa mchovu kwenye biashara yako, unakuwa mchovu katika kazi zako. Kwa nini? Tafakari yako. Tafakari yako. Amen. Maana watu wengi sana, mimi mwenyewe nilikuwa huko na ushuhuda mgumu kidogo watu wa Mungu. Mimi kuna muda nilikuwa kazi posta. Amina, watu wa Mungu, akapata hela nzuri kabisa. Akapanga nyumba nzuri. Akasema sasa hapa bora ndio raha na watoto wazuri na bia na vitu vibaya. Nilikuwa napata hela kwa kweli. Nilipoanza kufanya mambo yale ya ngono na vitu fulani, taratibu taratibu, hata kuna kazi za wazuri. Maisha yangu yakaharibikia hapo. Kwa hiyo vijana wengi, naona vijana wengi maisha yao yanaharibika kwa sababu ya ngono, uasherati na ulevi na vitu visivyofaa. Hakuna uchawi wala